Boost.
Hivi zile hoja za kuelekea katika mechi za kimataifa hizi juu ya wale mashabiki ambao wanapanda yale mabasi, kuna ule mjadala kama bwana, mnaweza mkafunga safari mkafika kwenye hiyo nchi ambayo mnakwenda kuishangilia klabu yenu, lakini mnaweza msiushuhudie mchezo live.
Yes.
Si tayari mambo yamekwisha kukaa sawa, si imekwisha kujulikana au bado vitu havieleweki?
Bado.
Na watu mabasi si yameshafikia idadi kubwa tu ya kutosha,
Idadi kubwa lakini bado.
Kwa watu hawajajua mpaka hivi sasa wataingiaje kwenye mechi au vipi?
Wanawasikilizia Al Merrikh waamue.
Anasikilizia vipi? Klabu si imeshathibitisha au klabu yenyewe inawaambia tunyie lipieni, twendeni huko.
Nyie lipieni, ondokeni.
Yatakayowakuta ni ya kwenu wenyewe.
Kwani klabu si imesema wao wana jukumu lao ni kuwasafirisha.
Sasa kawaida yao wanaweka big screen.
Kwa hiyo sisi tutawasaidia kuwasafirisha, lakini mambo ya kutizama mechi
Na sio tunawasaidia, mnalipia kwa sababu msaada ingekuwa wanalipia.
lipieni.
Lipieni.
Sasa kwa kiwango kama hicho, kwani unaweza ukasafiri ukaenda nje ya nchi?
Wanasema kwa kutokea wapi?
Unaenda. Kwani
Mikoa gani ile ya karibu karibu na Rwanda?
Ndio unaweza ukanani.
umesikia? Yani hapo kuna msaada baadhi ya maeneo.
50,000.
Lakini tuseme ambao wana watu wa Kahama kule. Wao washaanza kujichangisha wao wenyewe.
Kahama. Ambao
Wakaja kuwashirikisha bwana klabu Yanga, sisi tunaenda 50,000 50,000 tu.
Kima ni cha chini zaidi ya hiyo 150,000.
50,000 50,000 tu. Sio. Yaani sio kwamba Yanga anatoa msaada kila mkono. Wengine wanajamulia wenyewe ambao wanakaa karibu kule. Kwenye kuvuka. Wanajamulia bwana hivi na hii basi tushafika idadi fulani ya mabasi. Tunawashirikisha Yanga tunaondoka.
Okay.
Huku 150,000 kule wengine mikoani 50,000 50.
Kwa hiyo ni ya kwenu, mambo ya kuingia uwanjani hayo
Mtajua wenyewe.
Mtajua wenyewe.
mtajua wenyewe.
Muhimu
Sinishike bwana.
Lakini klabu si inakuwa bega kwa bega na watu wake.
tufike tu. Watu wake kama wapi sasa?
Maana yake wao watanegotiate vizuri endapo kama kutakuwa na uzito fulani utakaojitokeza. Si ndivyo? Ndio maana ya kuwepo na watu watangulizi wa mapema kabisa kwenye matukio kama hayo makubwa.
Umekuta kule vyuma vimekaza. Yaani vyuma havitaki kabisa kuelewa. Sisi bwana hatuelewi. Yaani hiyo tuloweka ndo hiyo hiyo, hatutaki yani.
Wanataka kusema aliyelipia anaweza akaenda kudai pesa yake arudishiwe. Au pesa imekwenda kwenye kukodi mabasi.
Hata kidai haiwezi kurudi.
Pesa imekwenda kwenye bajeti ya kukodi mabasi pamoja na mafuta.
Tulisema jana pesa ukiingiza inaingizwa tu kwenye bajeti ya mafuta.
Lakini Sizia, nadhani utaratibu ambao wewe unaanza kusema utasafirisha watu bila kujua idadi ya watu wanaohitajika pia ni kosa.
Mabasi
Nadhani ilibidi Yanga wajue, wawasiliane na Al Merrikh wajue watapewa siti ngapi. Baada ya hapo wawaambie watu bwana, tunahitaji idadi ya watu fulani kwa sababu idadi ya nafasi ambazo zinahitajika ni kadhaa. Lakini ukianza kuhamasisha watu watoke nyumbani kwao, lakini huna uhakika wa siti ngapi utakazoenda kupewa. Okay, unaweza kaja watu 30,000 kutoka Dar es Salaam kwa sababu yani kutoka Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa kibao iko karibu pia na nchi ya Rwanda. Unaweza kataka kwenda kuangalia kwa kodi tu vibasi vyao vidogo, wasema wanaenda kuangalia. Je, klabu imefanya research ya kutosha ya kujua ni kiwango gani cha ticket ambacho El Merreikh watawapa wao Yanga?
Naenda na watu 30,000 afu uwanja unaingiza watu 20,000.
Manake hapo wataambiwa labda nyinyi tumetoa ruhusa watu 15 tu.
Tuliosoma. Maana si uwanja si 20,000 capacity yake. Inamaanisha hapo kama wakipunguza inaweza kaa kwenye 15,000 10,000. Sasa 10,000 hiyo unaweza kukuta wewe unapewa ingiza mashabiki elfu ngapi?
Sasa hivi mbona inatosha? Wanasema sisi hatutaki mashabiki, hatutaki mashabiki wengi bana kwenye hii mechi.
3,000. 3,000 wenyewe wengi.
Tunataka watu 15.
Si wanaweka big screen kule.
Inawezekana wao si ndio wanaamua. Ila mimi kama nilivyosema jana Sizia, siamini kwamba Al Merrikh wataikataa pesa ya Yanga. Yaani hayo mabasi yote ya Yanga yaliyotoka huku Tanzania kwenda Rwanda ni pesa ambayo El Merreikh wataingiza, ila watakachokifanya ni kwenye ku exceed tu viingilio. Yaani wao kama viingilio ilitakiwa iwe shilingi 10,000 wataweka 50,000, 30,000 ili mradi tu kupata faida. Hicho ndo nakiona most likely kwa sababu mechi nyingi za Tanzania hapa yani tumekuwa yani mechi ambazo zinazingatia idadi ya mashabiki ambao wameingia uwanjani ni labda mechi za Simba na Yanga ambao hii inakuwa ni nusu kwa nusu. Upande huu wanajaa wa Simba, upande huu wanajaa wa Yanga. Ila mechi nyingine hivi mnaingia tu vyovyote.
Ubaya ni kwamba hizi pesa ambazo zinatolewa hakuna makubaliano ya kimkataba.
Na hatujaandikishiana.
Yeah.